Katika video ya leo nitakufunza faida 7 juu ya ubani wa sandarusi. Kwa kama wewe utakuwa unahitaji kujua faida mbalimbali za ubani wa sandarusi, basi tazama mwanzo hadi mwisho wa video hii ili upate kujifunza juu ya faida inayopatikana katika ubani sandarusi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninahitaji nikufahamishe juu ya faida 7 katika ubani sandarusi. Juu ya faida hizi utajifunza vitu vingi sana kupitia ubani sandarusi, ambapo ni ubani maarufu, ni ubani ambao unafahamika sana, na kama utahitajia ubani huu, basi ubani huu hupatikana katika maduka yote wanaouza dawa za asili au dawa za Kiarabu. Kwanza, faida ya kwanza ya ubani huu, ubani huu hutumika katika visomo vya dua na katika maombi mbalimbali. Kama wewe utakuwa una shida juu ya jambo lolote lile la kimaombi, basi chukua ubani huu uutumie katika maombi yako. Hii ni faida ya kwanza katika ubani wa sandarusi. Faida ya pili ya ubani huu, huondoa maumivu ya kichwa. Kichwa ninachokizungumzia ni kile kichwa ambacho kinacholeta maumivu ya mara kwa mara. Huenda labda ushatumia dawa nyingi za asili, ushatumia dawa nyingi za kizungu, lakini ushafanya check up zote hospitali, ila hujapata matokeo mazuri ya wewe kupona kwako. Kwa hiyo tumia ubani huu wa sandal kwa kuweza kujifusha. Chukua ubani kiasi, uwe unajifusha ule moshi wake. Ubani huu husaidia sana kuondoa maumivu ya kichwa cha mara kwa mara. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, ubani huu huvuta wateja kwa wingi katika biashara. Kwa kama utakuwa labda wewe ni mfanyabiashara, chukua fursa hii ya wewe kuchukua huu ubani na kuwa unauchoma katika eneo lako la biashara. Huvuta wateja katika biashara ubani huu wa sandarusi. Hii ni faida ya tatu. Faida ya nne, huvuta kheri na baraka katika nyumba. Faida ya nne, ubani huu huvuta kheri na baraka katika nyumba. Bimaana kwamba nyumba ipate baraka, nyumba ipate kheri, kujawa na wageni, riziki zikatike ndani ya nyumba yako hiyo. Basi chukua nafasi ya wewe kuwa mara kwa mara unachukua ubani wa sandarusi unauchoma ndani mwako, huvuta kheri na baraka ndani ya nyumba. Hii ni faida ya nne. Faida ya tano, husaidia kuimarisha usingizi. Faida ya tano, husaidia kuimarisha usingizi. Kuna baadhi yetu sisi tuna mapungufu ya usingizi, bi maana usingizi wetu ni usingizi ambao ni wa mangamngam. Yaani huenda labda ukahitaji kulala katika muda fulani, lakini usilale katika ule muda, ukapata shida juu ya upatikanaji wa usingizi. Ubani huu wa sandarusi husaidia kuweza kufanya wepesi wa wewe kupata usingizi, bi maana kuimarisha usingizi wako. Na kama usingizi wako labda una mashaka mashaka, tumia ubani huu wa sandarusi. Kwa hiyo kama labda una wasiwasi, una hofu katika usingizi wako, basi ubani wa sandarusi unaimarisha. Na utautumiaje? Chukua ubani wa sandarusi uchome kabla ya wewe kulala. Bimaana kwamba utakapolala yale manukato yawe yanamotea katika kile chumba ambacho unacholala, basi utapata usingizi mzuri na usingizi wenye amani na utulivu. Kwa huondoa misukosuko katika usingizi, ndoto mbaya, ndoto chafu, huimarisha usingizi ubani wa sandarusi. Hii ni faida ya tano. Faida ya sita, hufukuza vitu vibaya katika nyumba. Ubani sandarusi, faida yake ya sita, husaidia kufukuza vitu vibaya ndani ya nyumba, husaidia kufukuza vitu vibaya katika eneo lako la biashara, husaidia kufukuza vitu vibaya hata katika mwili wako. Kwa hiyo chukua ubani huu wa sandarusi uwe unauchoma, unaufusha ndani mwako mara kwa mara. Husaidia kukimbiza vitu vibaya, husaidia kukimbiza mashetani wabaya, husaidia kuondosha vitu vyenye asili ya kichawi katika nyumba yako, huondoa mazonge mazonge ya majini katika nyumba yako. Kwa hiyo uchome ubani huu mara kwa mara katika nyumba yako. Kwa hiyo huu ubani wa sandarusi husaidia sana kuweza kuondoa vitu vibaya katika nyumba. Faida ya saba ya ubani huu, husaidia sana kuweza kuondoa mikosi katika mwili. Ubani huu unasaidia sana kuweza kuondoa mikosi katika mwili. Unafanyaje katika kuondoa mikosi katika mwili?
Chukua fursa na nafasi ya hiki ambacho mimi ninachokufunza ukitumie. Chukua ubani mwingi kiasi, kisha uingiza katika kinu, uponde ubani huu. Au kama ni kwenye mashine ya kusagia vitu vigumu kama ubani, basi kwa ubani huu uingiza katika hiyo mashine, saga ili upate unga. Ule unga sasa utumie mara kwa mara kuweka katika maji, kisha unakoga kwa ajili ya kuweza kuondoa mikosi, kwa ajili ya kuweza kuondoa nuksi katika mwili wako. Hizi ni faida 7 za ubani wa sandarusi. Ninatumai katika video yetu hii utakuwa umeweza kujifunza walau kitu. Mwisho wa darasa letu ndio mwanzo wa darasa lingine. Usisahau kusubscribe ili uweze kujiunga kuwa mwanafamilia wa channel yetu hii na kubonyeza kitufe cha kengele ili tutakapokuwa tukiweka video yetu mpya basi ukapatiwa ujumbe. Vile vile usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Kama utakuwa unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, bimaana dawa za mitishamba, basi unaweza ukawasiliana na mie kwa kupitia mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.